Soma kwa uwezo wa Bwana. Neno la Mungu nasema, honor your father and your mother that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Nitarudia. Honor your father and your mother that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wetu leo ni uhusiano wetu na wazazi. Uhusiano wetu na wazazi. Uhusiano wako na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaposoma maandiko haya ya Deuteronomy, yanaposomwa katika Ephesians, tunayachukua kuwa kama maandiko ya watoto. Watoto, tunaona watoto wakati maandiko yamesema honor your father and your mother, tunayachukua kuwa ni maandiko ya watoto wetu ama watoto wa Sunday school. Lakini kuna mtazamo mkubwa sana hapa ambapo ningependa uweze kupokea na ama kuelewa mambo yaliyo nyuma ya maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Deuteronomy imetuambia tu honor your father and your mother so that your days may be long in the land that the Lord is giving you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niongezee kitabu cha Ephesians chapter 6 verse 1. Ephesians chapter 6 verse 1. Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema obey. Nasema children, obey your parents in the Lord. Children, obey your parents in the Lord. Katika Deuteronomy tuliona ikisema honor your father and your mother. Na katika Ephesians inaanza na obeying ama obedience. Obey your parents in the Lord. For this is right. For this is right. Halafu verse 2 inaleta Deuteronomy pale inasema honor your father and your mother. Alafu pale mbele ambako ningependa underline inasema which is the first commandment. Sasa hapa kuna kitu ambacho ningependa tukiangalie. The first commandment. How? Is this the first commandment? Sometimes unaweza kujiuliza, sijui kama umejiuliza hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Is this the first commandment? Imetamka first commandments. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili uweze kupata inamaanisha nini? Pale mbele nasema the first commandment with promise. This is the first commandment with promise. Kati ya yale zile amri 10 ambazo Mungu aliwapatia wana wa Israeli kupitia kwa mkono wa Musa, hii ni amri ya 5. Amri hii ni amri ya 5, lakini imetamkwa kuwa the first commandment with promise. Inasema kwamba first commandment with promise, not just the first commandment. That means it's not the first commandment, but the first commandment with promise. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ya kwanza yenye ahadi. Zile ahadi zingine, zile amri zingine zote hazikuwa na ahadi, zile za zilizotangulia 4 hazikuwa na ahadi. Lakini hii amri ilikuwa ni amri yenye ahadi. Na inasema the first commandment with promise.
Verse 3, that it may be well with you and you may live long life on the earth. Kwamba ili ubarikiwe na uishi maisha marefu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, sisi sasa sisi si watoto. Aha, yes. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mtu anaweza sema hivyo. Sisi si watoto, pengine hii ni ya watoto. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We are all children. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inasema children honor. We are all children of God. We are all children born with men and women. Bwana Yesu asifiwe sana. We are all born. Haleluya. Na hapa nataka tutazame katika sehemu mbili tunapoangalia hawa watoto. Kwanza kabisa tunataka tuangalie sehemu ya watoto wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na sehemu ya watoto wa kimwili ambao tumezaliwa na wanadamu, na tuko na sehemu ya watoto wa Mungu ambao tumezaliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So this is not preaching, this is teaching. Nimekuwa nikiangalia sana katika society yetu ama katika ulimwengu wetu wa kiroho, Christians. Unapata kwamba Wakristo wengi wana matatizo mengi ya aina mbalimbali, lakini ukiyafuata yale matatizo ambayo wanayapitia ndani, mingi yake ukiyatazama vizuri yanatokana na haya mambo mawili: honoring and obeying, disobedience and dishonor. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatokana na haya mambo. Either you have dishonored God and disobeyed God, or we have dishonored our parents. Bwana Yesu asifiwe sana. And maybe to disobey them. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. That's why sitaki kuhubiri, nataka kufundisha kwa ajili ya uhusiano wetu na wazazi, uhusiano wako na wazazi wako. Kama hatutaweza kujifunza hii na kuelewa, yawezekana kwamba unaweza kuomba sana, kuombewa, lakini mambo yako hayatakuwa mazuri, ama yakiwa mazuri yanarudi tena yanakuwa tu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya vile ambavyo unavyokaa na uhusiano wako na wazazi. So this is about parents. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba honor your parents so that your days may be long. Jinsi vizazi vinavyozidi kuendelea na kuendelea, ndivyo watu wengi wanavyozidi kudishonor na kudisobey. Disobedience. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutotii na kutoheshimu vinaongezeka katika mioyo ya watu. Kutotii Mungu na kutoheshimu Mungu, kutotii wanadamu ambao wanastahili kuwaheshimu ama kuwatii, na kutowaheshimu wale ambao wanastahili kuwaheshimu, ndipo ama ndivyo vinavyozidi kuongezeka katika vizazi. Watoto kuwadharau na kuwapuuza wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao wanapitia mambo magumu, mambo mabaya, laana zimewafata kwa sababu they don't want to honor or they did not honor their parents and have never honored their parents, and in their hearts, ndani ya mioyo yao hakuna kule kutii na kule kuheshimu wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongelea wazazi, kwanza tunaanza na wale wazazi waliotuzaa, lakini pia kuna wale wazazi ambao wametulea. Yawezekana hawakukuzaa, yawezekana hata ulizaliwa na mzazi hakukulea na ukalelewa na mwingine kama orphan, lakini yule aliyekulea anahesabika kuwa mzazi, kwa maana ni yeye sasa aliyekupatia nafasi ya kukua na kujua dunia na kufika mahali ulikofika. That person is your parent. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. She may be your mother or your father. Hata kama haitwi mama ama baba, anaweza kuwa auntie ama anaweza kuwa uncle ama anaweza kuwa ni guardian tu. Pengine.
Umelelewa katika orphanage na vitu kama hivyo, lakini yule ambaye amekulea karibu anageuka kuwa kama mzazi wako, kama hukupata wazazi. Inawezekana ulizaliwa na hujawahi ona, hukuwahi kuona wazazi wako, umelelewa tu na watu wengine. Hao ambao wamekulea ndio wale ambao Mungu amekusudia kuwa wazazi wako. Lakini pia inawezekana hujawahi ona mzazi wako, ama umelelewa katika hali mbaya sana kiasi kwamba ulipozaliwa mama alikutupa tu kwa mikono mingine ukalelewa huko, ama baba akakuachilia kwa mikono mingine na ukalelewa huko, na ukafika wakati ukawa mkubwa, hujawahi ona baba yako, ukakuja kumuona ukiwa mama watoto wengine ama baba watoto, ukawa mkubwa ndio ukaenda kuona mzazi wako. Umeachiliwa na yule mzazi, baba ama mama. Kuna watu ambao wamelelewa maisha kama yale, hujawahi experience love na ile unity ya mzazi wako aliyekuzaa, your biological parents ama your biological father and mother. Hujawahi experience unity na ile love na ile care. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile parental love, parental ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana kwamba umelelewa katika hali ile, lakini maandiko yanatuongelesha kitu tofauti. Maana kama watu wengi wakiwa wamelelewa katika hali ile, unapata kwamba hata ukikutana na yule mzazi hauna heshima dhidi yake, ama hauna kule kumtii, kwa sababu vile alivyofanya wewe unamchukulia vibaya, ama unabeba chuki juu yake, umedevelop chuki na mambo mabaya na ubaya mwingi kwa sababu yake. Ukimwona unaona tu mnyama, ama unaona tu mtu mbaya, huyu mwanamke, hata unamuita huyu mwanamke ama huyu mbaba huyu, yani haumheshimu huyo mtu kabisa. Lakini remember, she or he is the one who gave you life. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatembea hivi na unaongea na unakula na unakunywa na uko mzima, huenda ikawa ama yawezekana kabisa hakupatia malezi yote, hakupatia vitu vyote ambavyo unge expect ama umeona ama uliona ama unaona watoto wengine wakipewa, wale watu wengine wamepewa. Lakini as long as huyo mama ama mwanaume ama mwanamke ule alikupa uzima, akakuleta katika dunia hii na akakuachia ule uzima ukaishi, hata kama alikuacha kwa mikono mingine kwa sababu zake. Kuna watu walitupwa na wakaokotwa na wakaishi na wakalelewa na wengine, na unakuja unakutana na mzazi wako baadaye unaambiwa huyu ndio baba yako ama ndio mama yako, lakini alikuacha, mimi ndio nilikulea. How will you feel and how will you react? Utafanya nini? Utakaaje na watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama huyu, unaona hiyo ni uchungu, sio? Alinitupa nikaokotwa wapi? Kwa mtaro. Ulisikia mwingine ametupwa na odogi, ndio aliokota mtoto na watu wakamchukua. Bwana asifiwe. Na pale watu wamemlea, na wewe ndio uliokotwa na dogi na watu wakakulea, na huyu ndiye alikulea, lakini huyu ndiye alikuwa mzazi wako. How will you feel? Na utafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utafanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni karibu na yule ambaye amekuua. But hakuua, it is painful. Bwana Yesu asifiwe sana. But hakuua. Maandiko yanasema honor them, honor your parents. Haleluya. Hawa ni wale ambao ni wa kimwili. Honor your parents. Waheshimu ili siku zako ziwe nyingi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ni amri yenye ahadi. Ahadi yake ni kwamba wakati unapowaheshimu na wakati unapowatii, unafungua channel ya maisha mazuri. Na maandiko yanasema kwamba ili maisha yako yawe mazuri katika ardhi unayopewa na Mungu. Kumbe kuna baraka ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako. Kuna urithi ambao Mungu ameweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pana ahadi hii na itatimia if you can honor your parents. These are physical parents. Haijalishi ni mzazi anayekaa aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzazi amefanya nini? Inawezekana hata ni kiwete. Kuna watu wamedharau wazazi wao kwa sababu ni kiwete, huyu hajawahi nisaidia, nilikuwa naenda kibarua mwenyewe ninajishughulikia. Kwa hivyo unamdharau. Ama huyu mzazi, oh, mama yangu huyu ni malaya, mang'aa huko Koinange, what? Alafu unamdharau. Ama Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtengenezaji wa busaa pale, unamdharau kwa sababu umeokoka.
Na mambo mengine. Kuna vitu ambavyo vina develop vinafanyika. Ukiangalia mzazi unaanza kaa kama utamdharau. Huyu baba ni mlevi, oh, anakunywanga tu pombe, anakaa hivi na hivi. So unamdharau. Kuna wengine wameenda ikafika kiwango kwamba hata wanawapiga wazazi wao, wanawatukana ama unampiga mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti unanyosha mkono unampiga mzazi. Kuna wengine eti walishikana pamoja kwa sababu mama amewapatia. Unajua kuna Mungu atusaidie sana wadada, kina mama, Mungu awapee neema. Mama, mko na kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kulea hawa watoto. Eti kwa sababu umekosana na unasumbuana na baba ambaye ni mlevi ama na mambo yake, wewe una develop hatred kwa watoto. Unaonyesha watoto chuki, vile unavyochukia baba yao, vile baba ni mbaya, vile huyo baba yenu na hii na ile na ile. Watoto wana develop hatred na wana develop dishonor. Wana develop hiyo kutokuheshimu baba na kutotii baba. Ama mama baba ana develop hiyo hatred kwa mama, kwa sababu mama anafanya hivi, anakaa hivi, wewe unachukua haya maneno unaingiza ndani ya watoto, unaharibu watoto, utafanya watoto wabebe laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huyo baba au watoto ni kamlevi, kanakaa kana kunyonga pombe, akija kwa nyumba kakikaa na ulevi wake na hali yake anakaa, muombee tu, lakini hakikisha una maintain respect and honor kwa yule mwanaume. Kama utakaa na yeye na kama unakaa na yeye, dumisha respect na honor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Obedience kwa ajili ya huyo mwanaume. Wacha watoto wabakie na obedience kwa huyo mzee. Wewe mwenyewe pia onyesha hiyo obedience, maana lazima ianze kwako. Wakati utaonyesha ile disobedience na ile hatred kwa yule mwanaume, na watoto nao waige kwako, watoto pia watamtendea hivyo, ama kwa yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. So ina develop. Na saa hizi ukiangalia katika society yetu, watu wengi wamedevelop hii kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mambo yanayotendeka mabaya. Ndoa zimeingiwa uchungu, hazina raha, hazina furaha na ile amani inayostahili. So kila mtu anatetea upande wake, mama anatetea upande wake kuonyesha watoto mimi ndio mzuri, baba yenu ndio mbaya. Ama baba ana develop hii kuonyesha mama ya kwamba mimi ndio mzuri, baba yenu ndiye mbaya. Na watoto wana develop na hiyo, wanakuwa na hiyo, na wanaanza kuonyesha waziwazi, wanaanza kuonyesha vile mama anafanyanga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu zinaingia ndani ya watoto. Kuna tabia zingine ambazo pia zinakuwa ndani ya wale watoto kwa sababu ya vile sisi tunavyofanya. Halafu sasa hao watoto wanafika mahali wanabeba laana, curses. Bwana asifiwe. Nikasema kwamba kuna wengine ambao mama alimobilize watoto kwa sababu mzee anamsumbua, saa zingine anakuja anamgonga, anafanya nini, ulevi. So akaweza kukusanya watoto, wamekuwa 15 years, 18 years, akawakusanya watoto wake vijana na wasichana, akasema leo hiki mwanaume kikikuja, huyu baba yenu, huyu mtu huyo akikuja leo nataka tumuonyeshe mambo. Na akachukua gunia. Wakachukua watoto wakuja wakashika mzee amelewa, wakamweka ndani ya gunia, wakampiga. Baba yao na mama wameshikana. What is that? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Do you think unatengeneza hao watoto? Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja watoto wanakuja wanakutana na baba, wanamcharaza vitu, wanamgonga, wakicheka, wakikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaharibu wale watoto. At the end of the day unaharibu. Biblia inasema kwamba honor them. Haijalishi anakaa namna gani, you must honor them. Wewe kama mtoto, saizi wewe ni mama ama ni baba wa watoto, baba yako ama mama yako ni mzazi wako, honor that parent. Never, usiwahi nyorosha mkono wako kwake hata kama amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi nyorosha mkono wako kwake. Ati wewe kimzee, wewe kimwanaume, wewe kimbaba, wewe kimama, wewe mama yako unamuonyesha mkono. Na alikuleta katika dunia, alikupa uzima. Yeye ndiye alikuleta katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofanya hivyo, you are destroying yourself. You need to be careful with your relationships with your parents.
Lazima uchunge sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mzazi amekufanyia nini, kuwa tu mnyenyekevu. Afadhali hata utoke mbele zake, umuombe tu kibali cha kutoka mbele zake bila kuongea, kuliko kufungua kinywa na kuongea maneno yatakayokuletea laana, kuongea maneno ya kukasi ama kulaani mzazi ama kutukana mzazi, kumuonyesha dishonor. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutomheshimu na kutomtii. Afadhali wache, kama amepanda juu sana, amekuwa mkali sana, afadhali unyenyekee, utulie. Si kwamba huna nguvu, si kwamba wewe si mkubwa, tulia tu. Alafu tafuta wakati mwingine polepole, enda polepole kwa unyenyekevu, mwambie mzazi wangu, baba yangu ama mama yangu, unajua hii nilikuwa najaribu kumaanisha hivi, pole kwa sababu nilikukosea nikafanya ukakasirika, huenda hukuelewa. Nilikuwa najaribu kumaanisha ABCD, kama hakuelewa. Lakini usiwahi fungua kinywa chako kubishana na mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubishana kwa matusi, kubishana kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wazazi wanaweza kosa kukutukana, wanaweza kosa kukulaani, wanaweza kosa kuongea mabaya, lakini uchungu unapoingia ndani yao, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, inaweza geuka ikuwe laana kwako. Kama hajaelewa, toka polepole tu, wewe tafuta jinsi ya kuondokana na yeye polepole, lakini chunga sana mdomo wako. Hata kama amekuchapa, inawezekana mzazi, kuna wazazi wengine ambao wanachapa hata watu wazima kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeona kweli. Hakuna watu hapo wanachapwa na wazazi wao. Ukienda pale nyumbani, Bwana asifiwe, wewe waacha. Kuna watu hapa ukiwafuata pale nyumbani. Yes, Bwana asifiwe. Kuna watu hapa, kuna shosho ambao wanakuanga wakali, mama, baba wakali, ambapo ukienda pale nyumbani ka kitu kakienda wrong, unaona amechukua kiboko. Wewe, lakini wewe na sasa wewe uko na watoto. Lakini wewe mimi ni tabia mbaya hii, mpeleke huko Nairobi. Uko ushago. Utafanya nini? Na sasa hizo kanatembea na kamekuja na kiboko kana kucharaza. What will you do? Na ni mzazi wako. Utachukua kiboko sema wewe ni huyu. Teke hii nitapiga teke. Ama utafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Yes, iko. Lakini kwa sababu ya hiyo heshima, hiyo kiboko hausikiangi kama ni chungu, utasikia tu hata afadhali ukimbie tu ende huko ukicheka, lakini kama ni kitu mbaya kweli, change. Bwana asifiwe. Lakini kuna mwingine hatachukua hivyo kiboko, lakini atakuambia kwa mdomo. Haufai kugeuka, ati wacha nigeuka huyu, kwani wewe unanipiga, wewe uko na nguvu gani? Wacha nionane na wewe. Nifunge hii leso. Sasa wewe sijui utafunga leso. Sasa ukifunga leso na shosho atafanya aje huyu shosho wako, mama yako? Nataka tupambane na wewe. Bwana asifiwe sana. Huyu baba huyu, ajui mimi pia niko na watoto, mimi ni mtu mzima sasa hivi. Wewe kibuda wewe huwezi kuniletea. Wewe unaambia nani? Baba yako mzazi, kibuda. Huyu buda huyu. Huyu Tunamuita aje? Unamuita kibuda, si ndio? Kibaba hiki. Hiki mzae. Hiki kimzae, lugha zimekuja. Hiki kimzae hiki sijui kinaletea nani? We una attract laana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistakes na makosa za mzazi wako usiwahi geuza umletee matusi na madharau dhidi yake, hata kama anafanya mistakes. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ililetea Hamu laana wakati amebaba pata mzazi wake akiwa uchi akachekelea. Bwana Yesu asifiwe. Aibu za mzazi wako zifunike, hata kama zinaonekana. Yes, zinaweza kukuaibisha, zivumilie, muombee Mungu, lakini usiwahi mfunulia kinywa, usiwahi mpanulia kinywa chako kumtamkia mambo mabaya. Ati mdharau kimwanaume kibaba kinakaa aje, sijui kinaletanga tu maibu, sijui hata sijui unatamani mpaka akufe. Ha, wewe unajiharibu, maana hapo ndipo ulitoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. You cannot disrespect your parents na wewe mwenyewe ubaki ukiheshimika. Bwana asifiwe. Kama hauwezi kuheshimu wazazi wako, wewe hautabakia umeheshimika, na huwezi kuwadharau na wewe ukose kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yametuambia kwamba honor your parents. Hawa ni wazazi katika mwili. Usiwadharau kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Deuteronomy chapter 27 verse 17. Deuteronomy kutoka Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati kwa Kiswahili. Deuteronomy 7 verse 16. Maandiko yanasema, cursed is the one who treats his father or his mother in contempt. Kuwadharau wazazi, amelaaniwa mtu anaye wadharau wazazi wake ama kuwaonyesha madharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mmedifa, hata kama hamkubaliani kwa jambo fulani, usiwahi waonyesha madharau, usiwadharau. Bwana asifiwe. Usiwadharau mpaka unapandwa na mori, unaonyesha kama unaweza kupanda kwa hii meza uonyeshe huyu mzazi teke. Hapana, usiwahi wadharau. Ama unajua sana kuwaliko kiasi kwamba sasa unawadharau. Hapana, hata kama unajua chenye hawajui, usiwahi kuwadharau. Jua kwamba wao walijua kabla wewe ujue. Kuna vitu walijua kabla wewe ujue. Inawezekana chenye unajua saa hii hawajui, lakini kuna zile walijua kabla wewe ujue hiki umejua leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wafanye tu kuelewa kwa njia ya hekima, kama wanaweza kuelewa. Kama hawataelewa, usiwaonyeshe madharau. Wacha aishi maisha yake. Kama ni mlevi, usimlazimishe kuokoka, usimlazimishe mambo yenye wewe unajua na unataka. Wewe mheshimu tu, wacha yeye aishi maisha ambayo ameyachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko akasema kwamba amelaaniwa huyo mtu ambaye anawatreat wazazi wake katika hali ya kuwadharau. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs, nataka kwenda kwa haraka. Proverbs 23:22. Mithali 23:22. Maandiko yanasema katika Proverbs 23:22, nitasoma mistari kadha mpaka 25. Maandiko yanasema, listen to your father who gave you, who begot you. Ingine inasema who gave you life. Inasema who begot you, and do not despise your mother when she is old. Wazazi wako hata wakiwa wazee wa kiasi gani, usiwadharau wala kuwachukia wala kutowasikiza. Wasikize, listen to them and do not despise your mother. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikize, yawezekana kile wanachokisema huenda kisiwe kinapelekana na kile ambacho wewe unajua. Wasikize tu, wape sikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi kuwadharau. And then 23 anasema, but the truth, oh no, buy the truth. Yani wasikize and buy the truth and do not sell it. Wakati wanapozungumza wasikize, chukua yaliyo sawa, buy the truth ambayo wanaweza kuwa nayo na usiiuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wako na truth pia fulani. Kuna mambo ambayo wako nayo yaweza kukusaidia. Inawezekana si yote. Bwana Yesu asifiwe sana. But buy the truth and do not sell them. Meaning sio yote. Bwana Yesu asifiwe sana. But you can buy the truth. Also wisdom and instruction and understanding. The father of the righteous will greatly rejoice. Wazazi wako wafanye wafurahie wakati unapotenda mazuri. Ukibuy ile the truth na uende ufanye mazuri, hata kama utatenda yale yao wameyasema, yatakapokuja na matunda mazuri watasherekea na watafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafurahie, make your parents to celebrate or to enjoy, to celebrate you, to rejoice because of you. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuwahuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And he who begets a wise child will delight in him. Let your father and your mother be glad. Let your father and your mother be glad. Usiwahuzunishe. Huzuni zao ambazo unawahuzunisha kila wakati huwa zinageuka kuwa laana. Kuna watoto ambao wanafanya wazazi wao wanashindia kuhuzunika kila wakati. Mzazi anapohuzunika bila hata kusema, Bwana Yesu asifiwe sana, bila kusema uchungu kwako ama kukulaani, inageuka kuwa laana kwako. Usikuwe wa kuhuzunisha wazazi mara kwa mara. Wacha wahuzunike tu kama ni sababu zao wenyewe, lakini si kwamba wewe kila wakati unawahuzunisha forever. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you getting this? Kuna ile kuhuzunika ambayo mzazi anaweza huzunika kwa sababu pengine ali expect kufanya hili lakini hukufanya kwa sababu moja na nyingine.
Lakini si kila wakati kwako matunda yako kila wakati ni ya uchungu tu na huzuni kwa wazazi. Unapowahuzunisha, uhusiano wako huo unakuwa si mzuri. Let your parents and your mother be glad and let her who bore you rejoice. Verse 25 tumemalizia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kufurahisha wazazi wako. Tunastahili kujaribu kuwafurahisha wazazi. Fanya bidii kuwafurahisha wazazi, hata kama anakaa, hata kama sikia, usiwahi kuingilia katikati ya vita na ugomvi wa mzazi, wa wazazi, baba na mama. Ati baba na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeguza mtu mwambie sikia hivi. Mwambie vizuri, sikia hii. Usiwahi kuingilia katikati ya ugomvi wa wazazi. Ati baba na mama walitengana wakakaa mbali, kwa hivyo wewe ukafika mahali kwa sababu ulikuwa unakaa na baba ukachukia mama. Huyu mama huyu hata sijaelewa na mimi simtaki, hata unachukia mama mzazi ama unachukia baba mzazi kwa sababu walitengana. Wewe ulizaliwa na baba na mama wakakuacha, pengine ulizaliwa wakiwa vijana wadogo na wao wakakaa kivyao, na huyo akaenda akaoa huko, mwingine akaolewa kule. So wewe ulikaa na baba kama wale ambao wanachukuanga wazazi, baba wanachukua wanakaa na watoto. Kwa hivyo mtoto wewe umekaa na baba ukadevelop ile relationship na baba, kwa hivyo unaheshimu baba, unapenda baba. Mama akitokea unamdharau ama unamchukua kama ni mtu asiyefaa. Never, usiingilia katika ugomvi kama huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama baba yako na mama yako walitengana ama walikaa kwa zile walikaa, jua kwamba baba yako na mama yako ni wazazi wako. Sababu zile zilifanya wakae kando, wewe usiingilie hizo, hazikuhusu. Na ukitaka vizuri usiwahi ingilia hiyo, kwa sababu utabeba hata hizo vitu zitaweza kurithi. Ukitaka usiwahi rithi hizo vitu, usiingilie mambo yao. Wewe penda mama yako, penda baba yako, kwa sababu hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichukue mashtaka ya mama na mashtaka ya baba ama ya baba yafanye upende ile mzazi mwingine ambaye hakuwa karibu na wewe. Never, kwa sababu wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utasikia ama utajua moja, wewe usiai develop hiyo. Jua huyu ni mzazi wako, alikuleta, ana ushirika katika mwili wako huo ulio nao, ana ushirika. Kwa hivyo just respect her or him. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimu tu jinsi alivyo. Na kama kuna kitu kinastahili kutendea mzazi, ukitendea mama, tendea baba. Bwana Yesu asifiwe. Kama utatendea mama, tendea baba kama atahitaji. Kama kuna hitaji atakuwa nalo na unastahili kuhusika kama mtoto. Husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe husika, haya wazazi wewe wachana nayo, kwa sababu yaweza kukuletea laana. Maandiko yanahusisha yote, yanasema your father, your mother. Si unaona inatembea nazo zote mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haijalishi ni maisha gani ambayo umeishi na hao wazazi. Waheshimu na wewe tenda kila ambacho mtoto anaweza tenda kwa mzazi. Oh, unajua sasa hata baba mimi hakunisomesha, nilikaa tu na mama akiteseka, yeye ndiye alitesekanga na mimi sana, akifanya hii, akienda kufua nguo. Sasa mimi wiki baba mimi sijui, mimi najua tu mama ndio nitafanyia mazuri. Wo, no, umeharibu, unaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, huyo mzazi huyo, ukipatana na huyo baba yako ako na shida, forget everything. Usiwahi lipisha baba yako ama mama yako kwa sababu hakukufanyia hili na lile. Never, usiwahi. Maandiko yanasema kitu cha kwanza, usilipize mabaya kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata hii? Kwanza kabisa usilipize mabaya kwa mabaya. Kama unaona alikutendea mabaya kwa sababu ya Kristo, usilipize mabaya kwa mabaya kama umeokoka. Lakini kama hujaokoka, wewe lipiza na utarajie matokeo. Hiyo kulipiza bado itakuletea repercussion. Iko na shida zake, iko na laana zake na mapigo yake. Hiyo tu kulipiza, haijalishi alikutendea gani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So usiwahi lipiza. Ati oh, unajua hakunifanyia. Oh, unajua no. No, no, never, never. Bwana asifiwe. You are not God. Yale ya kulipiza wachia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia ambazo zinabeba laana, watu wanabeba laana kwa mambo ambayo hawakujua, kwa sababu wameingilia katikati ya ugomvi ya wazazi wawili, wakaingilia katikati kwa sababu mzazi huyu hakunifanyia, kwa sababu baba huyu, kwa sababu hakunipeleka shule, oh, mama ndio ama baba ndio alinifanyia. Na kama wewe uko na watoto pia, na pengine pia wewe ndio victim katika hali kama hii, pengine baba yao hayuko karibu na wewe ama mama hayuko karibu na wewe, don't ama never develop hatred in their hearts. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usiwahi develop hiyo hatred, usifanye watoto wamchukie. Badala yake watu wajue kuna shida, lakini wasaidie kuheshimu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi block mioyo ya watoto wakose kutenda wema kwa mzazi, mama ama baba ambaye amewazaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi, utakuwa unawaharibu. Na unajua wao pia wakiingia katika ile hali, pia wewe mwenyewe hauta celebrate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Proverbs 20:20. Proverbs 20:20. Kimalizia mstari kadhaa hapa. Kuna kitu unapata? Kuna kitu unapata? Maana nisipokuambia hii nakwambia kuna baraka, kuna baraka naweza kukuombea, mikono unawekelewa, utafuta kwa manabii. Kuna watu wanakimbia kwa manabii na kwa waombezi hapa na pale na pale, unatafuta na vitu hazitendeki, na kumbe vitu zingine ni vitu ambazo zimetokana na laana ambazo zinatokana na wazazi. Unakimbia hapa na kwa nini nimeomba sana pastor, bishop, oh huyu bishop si mzuri, oh prophet huyu si mzuri, oh pastor huyu si wa maana, oh ni kama Mungu amsikiangi hii maombi ya pale haitendangi kazi. Kumbe sio hivyo. Wewe kenye umebeba hicho haujawahi kiondoa ndani ya moyo wako. Uko na hatred kwa wazazi wako, kwa baba, kwa mama. Wewe uko na hatred na una expect Mungu akubariki, na Mungu hawezi kukubariki na hiyo chuki ambayo imekaa ndani ya moyo wako. Mungu hawezi, anasema wasamehe. Kama wao wazazi wamekutendea mabaya, forgive them. Kama huyo mama ama baba alikutenda vibaya, then just forgive her or him. Na Biblia inasema wasamehe maadui hiyo, wasamehe, si ndio? Wasamehe, na ukisha wasamehe, watendee mema. Kama ana njaa mpe chakula, kama ana vazi mpe vazi, kama ana kiu mpe maji anywe. Huyo ni adui ambaye si mzazi. What about your parent ambaye amekuleta katika dunia? Forgive them. Bwana asifiwe sana. Hata kama utaweza kuwa na ile relationship ambayo ni ya kuenjoy love ya mzazi na care, kama hutaweza kuwa na hiyo ndani yako, just forgive them kama vile unaweza samehe watu wengine, and then watendee tu mema vile unaweza tendea adui ambaye umemsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Proverbs 20:20 inasemaje? Whoever curses his father or his mother, his lamp will be put out in deep darkness. Sikia hii vizuri sasa. Hapa ndio mahali ambapo kuna uzito wa kutosha. Whoever curses his mother, yeyote anayemlaani mama yake, or his father, ama baba yake, anayelaani baba yake ama mama yake, his lamp will be put out in deep darkness. Kama wewe utamlaani baba ama mama, kumwongelesha mambo mabaya, yani kumlaani, haka mzazi ka baba kangekufa tu, haka mama kangekufa tu, hata akufe haraka, kama nitusumbua sana kwa hii boma, ili kakufe haraka. Nilisikia mwingine anaongea kitu kama hii, hati baba alikuwa na shamba na ameoa mke mwingine na amegawa lile shamba. Sasa sisi kwetu tuko watano, ile shamba ilikuwa, ile shamba ni eka 2. Sasa amegawa lile shamba, moja amepeana kule, na hapa kwetu walikuwa ni wanne actually. Hii ingine imebakia, sisi ni vijana wanne. Sasa baba amegawa hii shamba quarter, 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 quarter. Hii eka moja ilibakia kwa boma yetu, imebidi vijana wanne tugawane quarter. Sasa hii quarter moja imebakia, mimi ndiye nakaa ndani ya hii shamba, nafaa kujenga, lakini nimeshindwa kujenga kwa sababu hii quarter nyingine mimi ndio wa mwisho, tunakaa na, unajua wazazi wengine mara mingi na kuanga hivyo, si ndio? Mtoto wa mwisho ndio anabaki na kale kasehemu kamebaki na anakaa na wazazi pale. Sasa wazazi wamebakisha kale ka quarter na mtoto wa mwisho amekaa na wazazi pale. Sasa ameshindwa kujenga venye anaweza taka kujenga. Anasema nimeshindwa kwa sababu pia mimi nimezaa watoto ndio hao wamefika miaka 10 na hii shamba nashindwa kujenga na kuposition venye nataka vizuri maendeleo yangu kwa sababu ya wazazi, tunakaa na wazazi hapa. Sasa naomba tu hao wazazi watoke, wakufe. Ile siku watakufa ndio nitaenda kujenga hii shamba. Can you imagine that? Yaani wewe unaomba mzazi wako akufe, afe, aondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tayari ni kama kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Hata zaidi ya kulaani, you are killing them. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka uniambie hapo hata kuna baraka? Badala kuomba Mungu, sema Mungu nipe neema, nipe pesa, ninunue shamba, ninunulie hata hao wazazi, niwatoe katika hii hali, Mungu niinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafute Mungu na mambo ikuwe tofauti. Unasema unaongojea mzazi akufe. Sasa yeye ako hapo anaishi na niliona vile anavyokaa, anaishi maisha ya shida, Sikuona akiwa maisha mazuri. Anateseka kwa kweli, na nikaona kumbe hii pia ndio sababu ya huyu kuteseka. Yaani yeye anangojea wazazi wakufe ndio amiliki shamba. Bwana kusema Mungu nipe shamba langu. Ili shamba lilinunuliwa na baba, kwa nini unapigania unataka akufe? Sasa wewe ununue lingine pia, ununulie hata watoto wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata ukipigania hapo kakuota na uko na watoto wengine pia wanne, alafu hapo kakuota tena utaweka ndani watoto tena, na wao waseme baba naye akufe haraka atoke, hata watatoshea kwa hiyo kuota. Bwana Yesu asifiwe. So that is very bad. Yaani watu wanaingiwa na mambo katika mioyo yao ambayo ni mabaya, maovu. Never curse your parents, never kill them early. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba ukiwalaani wazazi wako, taa yako itazimika. Kuna watu ambao taa zao zinazimika, ama zimezimika, ama ziko karibu na kuzimika. Kama umewahi laani mzazi wako, go and ask for forgiveness. Tubu na uende ukawaombe msamaha kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. If you have ever cursed them, kama umewahi tu mabaya, ama umewahi nyosha mkono wako ukamgonga mzazi wako, ama ukatumia watu wengine, pengine ndugu zako wengine, ukachochea mzazi wako apigwe, ama ukachochea mama yako akapigwa na baba kwa sababu ya wewe, ama baba akapigwa na mama, ukachochea vitu kama hivyo na mambo mengine, ugomvi kwa sababu ya wewe. Wewe unainuka na madharau na vitu mbaya kwa wazazi. Enda uulize msamaha kwa haraka, kwa sababu unaweza kuwekelea mikono nichoke, tunaweza kukuombea tufasti tuchoke, na kama hawako hai, enda kwa magoti ulilie Mungu, mwambie Mungu, God please forgive me. Na hapa ndio naweza kuambia hata you are allowed, kama unaweza kuchukua sadaka uitoe, useme Mungu naomba unisamehe kwa sababu hii, kwa sababu hawako hai, ningewapelekea. Ambia baba na mama, nimekuletea sukari, Mungu baba nisamehe kile nitenda. Mungu nimeleta hii, naomba nisamehewe pale walipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wao hawakuoni na wao hawezi kuonekana, hawezi communicate na wao, but kwa ile njia communicate na Mungu akusamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because relationship na wazazi is very important. Biblia inasema honor them. Bwana Yesu asifiwe sana. Honor them and obey them. Na hawa ni wazazi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Leviticus chapter 29. Chapter 20 verse 9. Leviticus chapter 20 verse 9. Sijui kama kuna kitu unapata. Kama kuna kitu unapata itakuwa ni vizuri. Chapter 20 Leviticus verse 9. Maandiko yanasema hivi: For everyone who curses his father or his mother shall surely be put to death. He has cursed his father or his mother. His blood shall be upon him. Yaani hata hakuna mtu anaweza kukunusuru. Hakuna meaning hata nikuombee, hata uombewe, utembee kwa manabii, utembee kwa yule mkubwa nabii amejulikana sana, huyo unaona ndio. I'm telling you, hiyo sio sababu. Tengeneza uhusiano wako vizuri na wazazi wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa maandiko yanasema kwamba anastahili awekwe katika kifo, auawe. Wale walikuwa wanaua physically, wanakuchukua ukishalaani acha melani huyu mtoto alinilani, unachukuliwa na unawekwa pale nje na unapigwa kwa mawe unakufa. Na hapo hapo ndio nimesikia kwa mara ya kwanza pale Mungu anasema kwamba damu yake itakuwa juu yake. Meaning hata Mungu hatadai damu yako kwa mikono ya wale wamekuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio sahi, saa hizi sio hivyo. Hii nayo ilikuwa kwa wakati ule. Sasa saa hizi iko spiritual. Wakati unapotenda hii unakufa spiritually. Kuna mambo mengi katika maisha yako yanakufa. Taa yako inazimika, maandiko yamesema inazimika. Kuna utajiri, watu ambao wangekuwa matajiri na watu wenye nyota kubwa sana, lakini kwa sababu ya kudhubutu kulaani wazazi wao na kuongea vibaya kwa wazazi wao, wamejizimia nyota. Wamejizimia. Wanatafuta nyota, wanatafuta nyota, nyota, nyota umezima wewe mwenyewe. Rudi kwa wazazi, nenda omba msamaha kama wako hai, na kama hawako, hebu nenda ukafanye kitu kinachostahili. Omba msamaha kwa Mungu kwa imani, toa kile nimekuambia. Ama kama kuna mzazi ambaye alikuwa karibu na anaweza kuwakilisha, nenda ukamwambia mzazi wangu, unajua nilikosea baba, naomba tu msamaha kwao, na hiki kitu ningewapewa kule kula hii, inawezekana ni anko ama anti ama mtu ako karibu na ako hai, unaweza hata kupitia kwao kama ni mtu ambaye ana heshima zake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Make sure una confess kwamba God, I ask for forgiveness. Sawa sawa.
Unanielewa? Unanielewa kweli? Bwana asifiwe. Yawezekana maisha unayoyaishi yametokana na vitu kama vile. Kama unaona vitu kama vile, kuwa tayari kusafisha hayo maisha. Maandiko yanasema kwamba watawekwa katika kifo, taa zao zitazimika. Hakuna mtu ambaye angependa mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho hapa tumeona hapo kwanza, jambo la kwanza ni usiwadharau. Jambo la pili, usiwalaani. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho, walishe. Provide for them. Provide for your parents. Wakati wangali hai, walishe, wategemeze. Wakikuitisha iwapo uko nacho, usiwanyime. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna ni kitu tofauti, lakini ukiwa nacho usiwanyime. Unapotafutia wale watoto wako, kama uko na watoto ama kama uko na nini, ukiwa unapowatafutia, jua kwamba sasa hao wazazi wako pia wamegeuka, wamekuwa watoto wako. Unajua hivyo, tunapozeeka tunarudi kuwa watoto, si ndio? Na ukitaka utakapokuwa mzee pia na wewe watoto wako wasimame na wewe, simama na wazazi wako wakingali hai, kama wako, hata kama ni wazee ama hata kama wako navyo. Hata kama wako navyo, wewe uko navyo na wao wako navyo, wafurahishe. Beba kitu chenye inawezekana hawana, enda ukamsurprise mzazi wako, mfurahishe mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wanapenda pia, wanafurahia. Huyo mama mbebee kitu, huyo baba mbebee kitu. Na wale ambao mnapenda kupelekea mama pale nyumbani 20,000 na unaacha mama baba bila kitu kwa mkono, wacha hiyo. Usiwahi fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unabebea mama nzuri, nguo nzuri, na baba unamwacha bila kitu. Ama unaachia baba ngiri moja. Kama unapelekea mama ngiri 5, pelekea baba ngiri 5. They are your parents. Treat them the same, equal. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuachie hapo. Sasa tunakuja huku kwingine pia katika Ephesians chapter 6 verse 1 verse 4. Verse 4. Verse 4 hapo kuendelea mbele nasema wazazi msiwadhulumu watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia wazazi wana sehemu yao ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wajapofanya hii, Mungu ndiye judge. Wewe usiingilia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukienda pale nyumbani, make sure umeacha wazazi wako wanafurahia. Kama umetendea mama, tendea baba. Kama umetendea baba, tendea na mama. Usiache ukiwa na ile jealous katikati yao. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitaongelea siku moja hii kuhusu wa baba na pia nitaongelea siku moja hii kuhusu wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pia hapo kuna shida kubwa. Saa zingine kina mama wanapata privileges nyingi na mnaacha kina baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani nadanganya? Si ni ukweli? Ah, wewe acha. Kwani ukai kwa boma yenye uko na kina mama na baba? Si tuna wewe angalia tu vizuri utaona. Bwana asifiwe. Watoto wanakujanga wote mama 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 na baba, oh. Baba amekaa tu hapo. Lakini mama sukari, ukibeba sukari, mchele, nini nini vitu kama hizo, unajua hizo ni za mama. Yeah, ukinunua hizo vitu ukileta vyakula nini, hizo unakuja kumwagia nani? Mama. Ukitoka nguo nini, lakini kababa hata kama anafanyanga kazi kidogo kidogo, kababa kako tu huko tu, yeye anakaanga tu huko. Hata wakikuja yeye ndiye anakaa pale nje, mama na watoto wameingia huko jikoni wote, kama boma ni kubwa. Mzee anakaa pale kwa miti peke yake, hata kunanga mtu anakuja kumpigia hadithi. Alafu mkitoka kweli tutaonana. Baba, asante kwa heri. Umechukua kangiri kako kamoja, unawekea baba kwa mkono. Baba, hii utanunua kitu huko ukitembea. Na mama amewekewa ngiri 20. Wewe. Na unasahau tena hao baba bado wanabebanga kazi ngumu sana. Kaka baba unakaona pale kwa mti. Ukitoka mkishatoka tu hivi chakula kinaanza kuliwa pale. Unasikia baba nani? Hakuna sukari. Wewe wachanga hiyo maneno. Yesu asifiwe. Umewekewa ngiri 20 tena, kale kangiri kamoja ulisikia baba aliwekewa tena unataka hakuna sukari na ile 20 ilienda wapi? Hata uende utasema, tutajua tu baadaye. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dada ni werevu sana kwa kuweka, unajua na kunyamaza. Lakini wa baba tuko na shida, wa baba zingine wako na shida. Muombeange hawa baba na muwapende, muwatie nguvu jameni. Sasa zingine unaona wanakuwa discouraged. Bwana asifiwe. Wanakuwa discouraged. You can imagine hao watoto wanapofanya hivyo. Na ndio maana nikasema usiaidi unapolea watoto wako, mama, Hakikisha watoto wanatambua baba yao kwa njia inayofaa, kwa sababu sio mchezo. Watoto wanaweza poteza kabisa relationship na ile unity na ile, unaelewa, ile kukaa karibu na baba, kwa sababu wewe unakaa na watoto. Wacha niwachokoze kina mama kidogo, hii ni tamu na ni kali kidogo. Wewe unakaa na watoto pengine muda mwingi, wewe most of children wanalelewa na watoto, si ndio? Wanalelewa na kina mama zao, wanalelewa na mama, kutembea na mama, kila kitu. Mama ndio ananunua nguo na vitu shule, mama ndio ataenda sijui nini, mama ndio anafanya pale, na huyo baba ndio huyo ameenda kibarua, ameitwa Lokichogio, ameitwa huko, ameenda kwa msitu, ameenda huko, anakutana na mahatari mingi kwa barabara huku nje, watu wanamtukana, wengine wanapigwa na watu huko nje, hata wewe hujuangi. Anaenda na anakosana na watu kwa sababu anatetea riziki, watu wanamkasirikia, wanamgonga makofi, anakuja kwa nyumba tu amenyamaza, hata wewe hujui. Kwa sababu hata kuja anza kuambia, unajua mama fulani, unajua niligongwa na mtu kofi. By the way, do you know that? Unajua wanaume wanapigwa saa zingine, wewe pengine hujui. Yeah, anapigwa kofi na anafikiria nikipigana na wao huyu mjamaa naweza muumiza niende jela ama niumize watoto wangu, familia yangu, na anaacha tu, anavumilia, anakuja kwa nyumba pale, amepitia haya yote. Watoto hao wamesoma, wanaenda shuleni, unapopeleka school fees unasahau kuambia watoto, baba yenu ametuma school fees. Wewe unapeleka, twende shule, unapeleka, unajua mtoto hajui. Mtoto yeye anajua mama ndio amenipelekea school fees, mama ndio ameninunulia kiatu, mama ndio, hawajui yule baba mwenye amepigwa kofi huko. Bwana asifiwe. Kakishazeeka lavu yote kwa huyu mzee, hakuna kitu anafanyanga, badala kusaidia watoto, watoto wanabaki wakibeba laana. Sasa huyu mzee anakaa hapo na wewe. Na ndio maana wanaume wengi wanakufa haraka. Stress, kujihurumia. Bwana asifiwe. Akisha retire hivi akienda pale nyumbani, anakaa pale kwa mti, hakuna mtu anashughulika naye hata kumfurahisha, hakuna. Sasa unapata hata anatamani kufa haraka. Wengi wao wanatamaningi. Wanatamani, sasa mimi nishamaliza yangu, nishawasomesha, nishafanya kila kitu. Heri niende. Wanatamani tu anaangalia anaona ni faida gani nimepata kwa hii dunia, hivi vitu vyote hao watu wote, hata hakuna mtu ananijali, hakuna mtu ananishughulikia. Wakianza kuongea vitu kama hiyo ndani ya mioyo yao, wanaweza kosa kuongea kwa kinywa, lakini wewe umeona wazazi wengine wanatembea wakiongea peke yao. Wanaongeanga nini? Bwana asifiwe. Wanapiga mahesabu kama hii. Sasa hata hii dunia, fadhali unaweza pata anaongea mpaka na mababu wake. Ukiwaambia wamkuja wamchukue haraka. Wacha, angalia wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na uwatreat vizuri wote. Hakikisha kwamba baba amefurahia, mama amefurahia. Kama umelea watoto, walea watoto kama uko na wao pamoja, Mungu akikujalia uko na ndoa yako mpaka mwisho, mpaka baba ameretire. Angalia hao watoto, wafundishe kuheshimu baba yao, waonyeshe wajue kwamba baba ana maana makubwa. Na mama, baba pia mheshimu. Wacha watoto wajue kwamba pia mama ana maana makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wazazi wote wana play roles. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikosano yao, ile kutoelewana kwa vitu fulani fulani, wengine wanakaa wakivumiliana, vumilianeni tu, lakini onyesheni watoto kwamba kila mzazi ana maana, ili wasibebe laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umenipata. Umenipata hapo? So provide for them. Ukinunulia mama suit, nunulia baba. Ukinunulia mama kitenge, nunulia baba suit. Ukipea mama ngiri 10, pea baba ngiri 10. Chakula leta wakule wote. Bwana asifiwe. Kwa sababu obvious nimekuambia, huyu mama hii ngiri 10 10 hii, kwani baba anapeleka wapi? Not unless kama ni mlevi. Lakini kama si mlevi atapeleka wapi? Ikiwa tu pale mama akishamaliza hii tena, hata labda hatamaliza, watashare tu. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kama mjui kushare, mwanze kushare. Bwana Yesu asifiwe. Pengine si wewe naongelesha, lakini najua kuna mtu naongelesha mahali. Kama hujui kushare na mke wako ama mume wako, pia jifunze kushare. Anzia pale chini. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni kwa ile ya kiroho, provide for them. Hii ni ile ya kimwili, si ndio? Lakini pia itakuwa vibaya nikikosa kukukumbusha pia katika kiroho. Haya mambo ambayo tunayaongea katika mwili yako katika roho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana kama ni laana zinakuja kiroho, sasa hautapigwa na mtu, hautauawa na mtu. Taa haitazimwa, taa ya kawaida inazimwa. Baraka zako, ulikuwa na kazi nzuri inaweza potea, ulikuwa na communication connections nzuri zinaweza potea, ulikuwa na biashara nzuri zinaweza kupotea zianguke, unaweza kuishi maisha mabaya kwa sababu taa zimezimika, inakuwa ni kasi. Taa inapozimika, Ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ina apply hata spiritually. Sasa tunapokuwa na wazazi wa kimwili, pia tuna wazazi wa kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hii ndio pia imeharibu sana mwili wa Kristo katika wazazi wa kiroho. Unalelewa kiroho, unatunzwa kiroho, unalishwa kiroho, unainuliwa kiroho. Alafu unafika mahali unaanza kuwadharau walio juu yako, walio mbele yako, unaanza kuwatukana. Ndio maana mimi huwa naomba Mungu anisaidie. Singependa sana ile swala la kusema, oh, prophet fulani, oh, bishop fulani, oh, amefanya, oh, mimi sipendangi hizo maneno kabisa. I don't like, hata kama amefanya nini, me I don't want to know that, sitaki. Yes, nasikianga ni chungu, lakini naona tu bado ni wazazi. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu ako juu yako, ni bishop, ni prophet, ni pastor, ni reverend, na watu wananyosha mkono ama amefanya kitu mbaya, huzunikia hiyo. Ni kama tu mzazi wako akifanya makosa, bado ni mzazi wako amekuzaa. Kama ako juu yako, inawezekana amecontribute kwa njia moja ama nyingine ili wewe uwe pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa mimi sisi ama kanisa hili, Mungu ametupatia wito wa grace, neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuko na wazazi ambao hawa hawakufunuliwa hiyo revelation ya grace, lakini wazazi wetu, they are our parents. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutawalaani, tutawatukana? Hapana, we will still respect them. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na zile level ambazo wako ndani, tunawaheshimu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hawajafunuliwa, they are our parents and we thank God kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wamecontribute tukawa vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamecontribute. Anaweza kuwa ni bishop fulani. Hello. Kwa hivyo unaweza tukana prophet fulani ama bishop fulani, na kumbe ule prophet ndiye aliombea bishop wangu wokovu, na huyo bishop na akatoka pale, huyo prophet akaendelea, hata kama ako na confusion zake zilikuja, lakini huyu bishop akaja na akanizaa mimi. Bwana asifiwe. Akanizaa mimi kiroho, na ndio maana nimeokoka, na akaniombea, na Mungu akafungua vipawa ndani yangu, na ndio maana sasa Mungu akanipea revelation ya grace. Wewe unatukana yule prophet na kumbe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni channel ya wewe pia unajitukana, unajilaani. Bwana asifiwe. Hasa katika society ya Christianity community. Wacha tuchunge sana kunyosha hiyo mikono, kutukana, kuwadharau, wachana tu na wao. Bwana asifiwe. Oh, nasikia oh prophet, oh bishop, na hujui, wachana na hiyo maneno, utajiletea laana ya bure. Wewe sema kila mtu abebe mizigo yake. Mheshimu tu, ni mtumishi wa Mungu, anatangaza Kristo. As long as anatangaza Kristo, mimi hayo mengine mimi sijui, kila mtu abebe mzigo wake, tukutane mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na akisema barikiwa, ninapokea. Nasema amen, napokea hiyo kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Bwana asiniambie kwa jina la kitu kingine, si ndio? Akisema pokea, napokea kwa jina la Yesu. Oh, huyo anaabudu nyoka, oh, anaabudu nini? Shauri yenu, hiyo ni shauri yenu na yeye, mimi sijui. Ametamka Yesu. I know only Jesus the crucified one. Sijui Yesu mwingine. So me I receive what I know it comes from Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zingine wachana nazo, zitakuingiza kwa laana, hazina maana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So hapa ndio nimeona, because I've been also a parent, na nimeona mtu anatoka huko vizuri, anakuja kanisani vizuri, kuna shida kubwa, mnashika mkono, mnatengeneza, kanisa linajitolea, linatengeneza, anakuja anakuwa mhubiri. Akishafika hapa akianza kujua kusema haleluya, basi anajua sasa mimi naweza kufanya hii, naweza kufungua kanisa. Anatoka, anaharibu mioyo wengine, anaenda na wao, ama anatoka sasa I can do. Hata pastor wewe amfanye vizuri, pastor unajua anaanza hata kucorrect. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua pastor, hizi curtains venye mnawekanga, mimi nimekasirika sana, ndio maana sikuja church. What is that? Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu mwekangi crusade every Sunday, ndio maana sijakuja church. Ai, surely. Unataka tuweke, yani umeanza kudictate lazima tuweke every Sunday. Kama sio hivyo, sasa sisi okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona hiyo sasa? Yaani unaanza kutafuta visababu. Kwa sababu hii ndio maana sitaki, kwa sababu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kitu ambayo nimeona watu kama hao wengi wao sijaona wakienda mbali.
Bwana asifiwe. Sijiona wakienda mbali, mtu anaweza kuwa anafika mahali anainuliwa vizuri, lakini once hiyo spirit imeingia ndani ya kudharau na kupuuza, sasa mimi I know more than you, now I can do, halafu anaanza kutukana wazi wazi, basi baraka taa inazimika. Taa inazimika, ndio nasikia they have been put to death. Wanakufa kiroho, taa inazimika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Let us honor our parents. Hapa ndio maana Ephesians, sikia, ndio maana Ephesians chapter 6 inasema honor your parents in Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie hiyo, ni kuachia hiyo ikiwa clear vizuri. Unajua hii ni muhimu pia, nikikosa kupatia unaweza kufikiria mchezo. Inasema children, obey your parents in the Lord. In the Lord meaning kuna parents na pia kuna parents in the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaweza kuwa ni wale walikuombea wokovu na hawakukulea, mwingine akakulea. Honor them, usiwatukane. Bwana asifiwe sana. Hata ukipata revelations nzuri namna gani, kubwa namna gani, honor them. Hiyo ni kugrow tu. Ni kama wewe umelelewa katika umaskini, kanyumba kanyasi, imefika mahali umejenga nini? Mabaya, nyumba ya ghorofa. Hautadharau mzazi wako kwa sababu yeye aliishi kwa nyumba ya nyasi. Hata ikiwezekana mjengee, na kama hana haja nayo basi usiwadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. The same same spiritually. We need to apply that. Honor your parents in the Lord. Kila ambacho mzazi wako anaweza kosa kutamka kwa kinywa, lakini anapobaki na ule uchungu inabaki kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kudharau na kupuuza kila anachokuambia inabaki kuwa laana. Let us learn to honor our parents. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umepata? Kuna kitu umepata? Umeelewa hapo? May God bless you. Nimeifuata kwa undani maana hakuna siku nitarudia hiyo. Hii imepita na ni very important. Remember to honor your parents and go and tell other people. Tell your brothers in your family, tell your neighbors, your children, teach them to obey and to honor parents. Bwana asifiwe. Hallelujah. Maandiko yamesema this is the first commandment with promise. Promise ni kwamba utaishi vizuri, utakula mzuri, utakaa vizuri. Adui akikuinukia, ile vita ambavyo ungepigana, hata ukiombewa mara moja itakuwa rahisi kwako. Hata ukijiombea itakuwa rahisi kwako. Lakini kama utawapuuza, basi adui watakushambulia na itakumbukwa. Kama hauwezi kuheshimu, you will not be respected. Kama hautawaprovidea, na wewe pia hautaprovidiwa. Bwana asifiwe sana. Kama hautawashughulikia, waonyeshe uzuri na wewe utaonyeshwa uzuri pia. God bless you. Tusimame miguuni petu.